Hallelujah. Praise the Lord, church.
Amen.
Praise the Lord once again.
Amen.
God is good.
All the time.
And all the time.
God is good and that is nature. Wow.
Amen. Now this opportunity, I want to invite our pastor to pray for those who have different needs. Kama unajua uko na jambo ungetaka kuleta kwa hii madhabahu, ni wakati wako ukaribie mahali hapa. Karibuni sana ndugu na dada.
Thank you, Jesus.
Tumshangilie sana dada Faith anapokuja katika madhabahu ya Bwana.
Thank you. Thank you, Jesus.
Namwona ndugu Amani anakaribia katika madhabahu ya Bwana. Karibu sana ndugu.
Roho ananena siku ya leo.
Ndugu Upendo, karibu sana katika madhabahu ya Bwana.
Leo ni siku yako.
Mungu atakunenea siku ya leo.
Yes.
Yes.
Ningeomba kila mmoja wenu aseme kinachomsumbua.
Yes.
It is important when we come to pray, we be specific in our prayers.
Oh yes.
Dada Faith.
Pastor, naomba mnisaidie kwa maombi. Rika yangu yote imeoa ila mimi. Kila mwanaume nayepatana naye ananivunja moyo. I've been broken to a point, sina hamu ya mapenzi tena. Lakini Pastor, nahitaji mume.
Shetani ashindwe.
Hili ndio ombi langu.
I speak the words of Ephesians 5:28 in your life.
Oh yes.
That not only will you find a husband, but one who will love you.
Yes. Yes.
He will be understanding and honor you as a weaker vessel.
Oh yes.
That is what 1 Peter 3:7 says.
Yes.
Receive in Jesus' name.
Amen.
Ndugu Upendo.
Yes, Pastor. My prayer is on financial stability. I need to provide for my family. Ili hata niheshimike na mke wangu. Niombee, Pastor.
Jeremiah 29:11.
Yes.
I know the plans that I have for you.
Oh yes.
Plans to prosper you.
Yes.
For a hope and a future.
Hallelujah.
Yes.
Hallelujah.
You will be the head and not the tail.
Yes.
Yes.
You will be blessed when you go out and when you come in.
In Jesus' name.
The Lord will grant you abundant prosperity.
Oh yes.
That is what Deuteronomy 28 says.
Yes.
And just like he did for Jabez, may he expand and extend your territory.
Oh yes. Oh yes.
Receive in Jesus' name.
Amen.
Ndugu Amani.
Pastor, it appears my star has been stolen. Kusoma nimesoma, hadi masters nimehitimu, lakini ifikapo wakati wa kupata kazi ni kama nimerogwa. Pastor, I need you to intervene. Wale uncles walinipromise niwapelekee CV. Huu ni mwaka wa tatu, hawaniongeleshi.
Jesus.
Pastor, naomba unipandishe kwa mlima.
Matthew 7:7.
Oh yes.
Ask and it shall be given unto you.
Yes.
Seek and you will find.
Yes.
Knock and the door shall be opened unto you.
Yes.
Our God is not a God who lies. He is not like a man that he should lie.
Yes, Pastor.
He will grant you whatever you ask.
Nena, Pastor. Na mchungaji.
Na leo hii ndio siku yako ya kubarikiwa.
Yes.
Receive in Jesus' name.
Amen.
Brothers and sisters, whatever you ask in the name of the Lord, may it come to pass.
Yes. Yes.
May you receive your blessing.
Yes.
Naomba muende na amani ya Bwana.
Yes.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu we.
Amen.
Tembea na Yesu. Amen. Hallelujah. Amen.
It has been a few years since Faith, Upendo, and Amani were in church for prayers. Since then, their lives have changed. Faith got married to a wonderful wealthy man who lavished her with love and gifts. Or did she? Upendo is doing well too after he was promoted at work and started several business ventures, which are now doing extremely well. And so, his true character is being revealed day after day. As for Amani, the young man's stars align. A good job came knocking, and now life has been good to him, or so we think. Remember this: whoever sows sparingly will also reap sparingly, and whoever sows generously will also reap generously. And God is able to bless you abundantly, so that in all things, at all times, having all that you need, you will abound in every good work. 2 Corinthians chapter 9, verse 6 and 8.
Besti, besti.
Mambo.
Poa sana.
Ai, sijui nikwambie.
Niambie.
Hey, guess what? Si unajua place mi uchapa job?
What? Ah, we ni jack of all trades, ni job gani?
Ay, acha kunikasirisha besti. Si unajua tu base moja pale nyuma ya church, wewe uenda.
Oh, garden.
Hapo sasa. Sasa guess what?
What?
Niliona your hubby.
Ah, hiyo ndio place my hubby anaendanga kuwatch ball.
Si game pekee, niliona na chips funga mbili.
Ah, that can't be my husband. Kwanza Ilikuwa game ya Man City na Arsenal na yeye ni fan wa Manchester.
Ai, kwani we ni slow learner aje? Is your brain not braining? Eh? Kwani full name ya Man City ni? Si ni Manchester City?
Oh, that's why of late my husband has becoming nyumbani late. Anaenda straight anaoga, hata chakula hakuli.
Guy bestie. Sikuwa najua matatizo unayoyapitia, lakini mimi as your best friend niko na solution. Kuna daktari atatibu ndoa yako.
Gani? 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 Mi niko sawa, bora tu asiguze mlima.
Bas, twende bestie, utasaidika.
Destiny, huko ni wapi umenileta?
Ah, usijali, nakupanga tu saa hizi.
Nani hao wanaingia kwenye wangwana?
Ni mimi daktari, mimi mfuasi wako, nimekuletea mteja.
Wewe nani? Haya basi, ingieni kinyume nyume. Hapa. Wangwana wananionyesha mume wa rafiki yako anatoka nje ya ndoa. Kwa kweli unagongewa. Mumeletea nini wangwana?
Tuna kitu kidogo tutachopea wangwana, tafadhali pokea.
Haya basi, weka pale. Toka nje, nibaki na mteja wako.
Naam, daktari.
Dada, wangwana wananionyesha mume wako ana chupi nyeusi.
Ndio daktari.
Haya, unaenda leta hiyo chupi kwa madhabahu ya wangwana na tutafunga nyumba ya mume wako. Umesikia?
Sawa daktari.
Nenda sasa.
Ah, wewe mzee bwana, umepotelea wapi bwana?
Ai, ai bana.
Imekuwa siku nyingi.
Ai, economy baya bana.
Hii economy ni ngumu.
Ai, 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 ai.
Lakini tuingie pale tuume ka kitu bwana.
Acha tumeka kitu leo.
Unajua niko na ka 50 tutafuliza.
Niko na 200 hapa. Ah, sawa.
Lakini ule rafiki yako mwenye huenda na DP Amani ako area, pigia yeye.
Mgani huyo? Amani. Niko na namba yake.
Wacha tuketi bwana. Ah, piga leo tunapanda juu ya mlima. Eka loudspeaker.
Halo.
Halo.
Ah, bwana Amani.
Ah.
Ah, mheshimiwa.
Jeneru Kinara,
Ah, tunasikia uko area.
Niko area, mko wapi?
Tuko ile base bana, mahali pale pale tunaendaga game.
tuko base mheshimiwa.
Ah, wacha nitafute njia nifike.
Mheshimiwa.
Ah, kuja tushike ka kitu bana.
Sawa mheshimiwa.
Waita.
Waiter. Nako.
Utuoni bana.
Mheshimiwa, we sikiza.
Kawaida, kawaida.
Alipanda mlima.
Amani.
Ako na usilete moja.
Unajua hao watu najuanga hawana pesa, ni mimi wanangoja niende niwachafulie meza.
Leta glasi, leta glasi.
Lakini uzuri unajua nimewatengea.
Nasikia wameuza hata ya. Wameuza.
Habari gani?
Ah, mheshimiwa kiongozi.
Mheshimiwa Kinara, chairman, kiongozi, komanda.
Ndio.
Karibu mheshimiwa.
Karibu Meru bana.
Ah, asante.
Yes sir.
Mko salama?
Karibu. Tuko salama?
Tuko vizuri. Yes.
Yes, yes.
Naona mmeanza na vitu hazina heshima.
Tume tu.
Mheshimiwa, hiyo ndio tunafikia bwana.
Tuna economy bana, hii ndio tuna afford.
Unajua economy ni mbaya kwenu, lakini kwangu nimetengewa.
Sana. Ah, mheshimiwa.
Hey!
Asante mheshimiwa bwana.
Mheshimiwa
Ah, Bwana Pendo, King Mswati.
Mfalme.
King Solomon.
Ah, bwana waiter wapi? Waiter, pea hao watu wangu kitu bwana.
Ongeza mbili mbili.
Yes.
Ah, ndugu yangu.
Tayarishiwa kitu bwana kaka.
Ndugu yangu, kwa heshima na taadhima, mtu kama mimi, mtu ako na pesa, anaweza tembea na mrembo kama huyu na hana kakitu.
Makosa ni yangu.
Ah, umenikosea heshima.
Pole sana bwana Pendo.
Bibi, kaa chini.
Na sasa unajua sasa after tumekufanyia harusi, nilikuwa nadhani utaacha hii maneno ya chips funga.
Yes, ndugu yangu. Ah, wacha hii maneno iko mpaka hata kwa Biblia. Unajua Solomon alikuwa na bibi wangapi?
700.
Concubine hatuhesabu.
300. Mingi.
Abraham, the father of faith, alikuwa na Sara, alikuwa na Hagai.
Kabisa.
Wacha tuachane na huyo. Kuna huyu aliyependwa na Yesu sana anaitwa David.
Yes.
Alikuwa na bibi wangapi?
Wengi.
Sasa mimi makosa yangu ni gani? Niko na bibi mmoja ule mlioa mkasema mmenioea, na huyu hizi concubine zangu mbao. Sasa cha muhimu mimi, wewe uko na ulevi yako, ukunywa pombe yako usikie fiti.
Kabisa.
Mimi nifungiwe zangu chips funga niende nisikie fiti.
Kabisa.
Cha muhimu ni nini?
Tusikie fiti.
Ah, kwa sababu hiyo maneno waiter waongeze.
Asante bwana Pendo.
Ni sawa ndugu yangu.
Nimefurahia kukuona.
Hata mimi nimefurahia kukuona, asante.
Asante.
Waiter tushughulikie sisi.
Waiter. Unajua hii harusi hata haijamaliza miezi 3.
Mheshimiwa. Mimi naona kama nitaondoka. Kesho ni siku ya kanisa.
Ndugu.
Siwezi kosa kwenda kanisani.
Ai ndugu. Timothy 5:23. Stop drinking only water and use a little wine because of your stomach and your frequent illnesses. Ecclesiastes 9:7. Go, eat your food with a joyful heart and enjoy your wine with gladness. Bwana, unaenda wapi?
Sijakataa hiyo mheshimiwa, sijakataa hiyo maneno yako. Lakini wewe ulitupa kanisa, na for your information, mimi niliingia hata kwaya, lazima niende kanisani.
Ndugu, unajua we left the church, not God. Na ukumbuke your body is the temple of Christ. Kwa hivyo pale uko kwa kanisa, wewe ni kanisa.
1, 2 or 4.
Yeah, ndio.
Hiyo maneno yenu mnataka kunitupa, na lazima niende kanisa, lakini sitaacha hii.
Huyu namna gani?
Kwara mheshimiwa, sijui ako namna gani mheshimiwa bwana.
Hebu angalia yeye asigonge vitu.
Wacha nimwangalie mheshimiwa, lakini mheshimiwa sitawacha.
Chukua hizi, nenda na hizi.
Alafu mheshimiwa, si utanipanga?
Nitakutengea hata kama nika airstrip utapata.
Aki mheshimiwa. Thank you.
Babe, tuende nyumbani.
Sasa
Baby, nyumbani mapema hii kwa nani? Kwangu ama kwako?
Kwako.
Kwangu. Haya, twende tupatane na huyo mwanamke nyumbani. Haya, ndugu yangu, masaa ni ya kwenda kusikia vizuri.
Bwana Pendo.
Wewe baki uongezwe pombe, ukitaka kusikia vizuri shauri yako.
Sawa sawa bwana Pendo.
Tutaongea ndugu yangu.
Safiri vizuri.
Haya, acha niende nisikie fiti.
Sasa hii ni klabu namna gani? Kila mtu anatoka. Wacha niende ni occupy ingine.
Ni saa ngapi huyu mwanaume hajaingia kwa nyumba? Amezoea kuja kwa nyumba late. Oninda agurirwe. Kaba ekuru bangi. Ako wapi? Tenyanya chio tuko atikinyite. Niangalilieni huyu mwanaume ako wapi?
Mtagonga mlango mpaka saa ngapi?
Na ni saa ngapi hizi unaingia kwa nyumba?
Kwa nani? Kwako ama kwangu?
Ni kwetu.
Na nani?
Na wewe.
Umenioa ama nimekuoa?
Tulioana.
Kwa sababu mimi na wewe tulioana, nimekuletea ambaye mimi nitaoa.
Hey, kwangu. Siwezi kaa nyumba moja na mwanamke mwingine.
Kabla sijachukua hatua.
Hey.
Baby, mgomo ya madaktari imeisha.
Hapana.
Sitaki nikutume general.
Mimi.
Uende.
Uende upate hakuna madawa, hakuna damu, hakuna madaktari, watu wa kuosha pia hakuna.
Mimi. Taguza wrong wire.
In fact, my intelligence inaniambia umekuwa ukinipeleka kwa waganga ili nifanyiwe lockdown.
Na bado.
Wewe mwanamke, ninakupea leo peke yake ulale hapa. Nikienda hivi nirudi nisikupate hapa, utajua hapa ni kwangu. Baby, twende tukalale.
Na huyu mwanaume ananitishia na anajua mi ni Meru. Na ile chupi ya black nilipeleka kwani kufanya kazi. Narudi kwa huyo mganga atanijua.
Hallelujah. Praise the Lord once again. Hallelujah.
Amen.
Imefika wakati mwingine tunapoenda kusikia neno la Bwana, ningeomba tusimame tuimbe kigosho moja. Ndainagera Ngai wakwa, haleluya. Ndainagera Ngai wakwa, ndainagera Ngai wakwa, matuko makwa mothe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Biblia katika kitabu ya Mathayo inaniambia utavuna utakachopanda.
Amen.
Yes.
Ukipanda chuki, ukipanda ubinafsi, ukipanda nini lingine?
Utavuna chuki, utavuna binafsi.
Ufisadi, utavuna nini?
Yes. Ufisadi, utavuna ukabila.
Ukipanda ukabila. Na katika Kumbukumbu la Torati inaniambia it is important that whenever God blesses you, you come back and give thanks.
Nena mchungaji. Yes. Yes.
Lakini wengine wetu tumekuwa wakati tumebarikiwa, tunapeleka baraka zetu na dhabihu zetu kwa waganga.
Yes. Naam, pastor.
Wengine wetu walipata pesa na sasa wamejiingiza katika dogodogo.
Yes. Yes.
Wengine wetu tulikuja hapa kwa madhabahu tukaomba tupate kazi, lakini sasa hatuna wakati wa kuja kanisani kwa sababu tunaanguka nayo.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo roho inaniambia kuna mtu amekuja katika urejesho.
Yes.
Kuna mtu amekuja kuomba msamaha.
Oh, yes.
Na kama vile mwana mpotevu alirudi, huu ndio wakati wako wa kurudi.
Yes.
Na kama unasikia neno inakuongelesha, tafadhali njoo hapa ili tuweze kukuwekelea mikono, tukubariki na tukugeuze ukuwe kiumbe kipya.
Amen. Yes.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Let us celebrate them as they come.
Amen. Yes, let us celebrate them, encourage them.
Yes. Tuwapigie makofi wanapojitokeza.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Yes. Feel encouraged, my brothers and sisters.
Oh, oh, glory to Jesus.
Yes.
Glory to Jesus.
And I can see very familiar faces. Naona watu ambao tuliombea hapa tena.
Kweli, Pastor. Kweli.
My brothers and sisters. Bwana Amani, ni nini tena?
Pastor, mimi nilikuwa naombea kazi, nikapata kazi mzuri kwa serikali, ila nikaingia kwa maneno ya ufisadi. Pastor, Gen Z waka occupy parliament, nikafutwa, na sasa nimeingia kwa ulevi. Pastor, naomba unitoe kwa ulevi.
Dada, na wewe
Pastor, nilikuja kwa hii madhabahu tu nikaombea mume. Ukweli ulinipea tall, dark and handsome. Lakini nilienda kwa waganga kutafuta intervention. Naomba uniletee mume wangu tena.
ndugu Upendo, dada Faith,
Yes, Pastor.
Yes.
si tuliwashikanisha hapa na harusi ya kanisa?
Ndio Pastor.
Ndugu Upendo, ni nini ulifanya?
Yes, Pastor. Pastor, mi niliombea kazi, pesa, nikakuwa na pesa mingi.
Oh, God.
Hakuna mahali kwa hii dunia sijatembea. Hakuna mahali sijatembeza ndogo ndogo. Leo nimempeleka Britain, kesho nimempeleka Spain, kesho nimeenda kuona Museveni, kesho nimempeleka huku, kesho kutwa nimempeleka huku. Pastor, pepo ni mbaya, shetani mbaya, Pastor. Nakuomba uniombee niweze kurudiana na bibi yangu.
Dhambi zingine tusiekelee saitani. Sisi wenyewe ndio tunajipotosha, alafu tunasema saitani.
Kweli, Pastor.
Ndugu Upendo, dada Faith,
Yes, Pastor.
Ndio.
kabla hata niwaombee, ningeomba nyinyi wenyewe muweze kusameheana.
Oh, yes.
Baby,
Hallelujah.
nimekukosea sana. Nilienda kufungiwa moja mbili, lakini siku ya leo baby, nakuomba unisamehe.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Nimekusamea mume wangu.
Oh, thank you, Lord.
Oh, glory to Jesus.
Lakini pia mimi naomba msamaha.
Nilienda kwa waganga kutafuta intervention, wakaingililia ndoa yetu. Naomba unisamehe.
Nimekusamehe.
Oh, thank you Jesus.
Oh, glory to Jesus.
Let us celebrate to the Lord.
Celebrate Jesus.
Wakristo wenzangu, nawaombea amani ya Bwana iende nanyi.
Amen.
Ndugu Upendo, naomba uende umpende mke wako jinsi Kristo alivyopenda kanisa. Na
Yes.
Yes, Pastor.
wewe dada Faith, submit yourself fully to your husband.
Yes. Yes.
Ndugu Amani na Wakristo wengine mlio hapa leo, wacha iwe siku yako ya kubadilika.
Yes.
Na just like Jesus told the prostitute woman, go and sin no more.
Yes.
Your sins are forgiven.
Yes.
Yes, Pastor. Amen.
Anaweza, anaweza,
Anaweza mwana wa Mungu,
anaweza,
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 anaweza mwana wa
Mungu.
Avinel Production. Thank you.
Thank you.
Thank you. Let us appreciate the team better, please. May God bless you. I know they have taken a lot of time to prepare and we have enjoyed it. Finally.